La Yesu tunasema asante, tunaikabidhi ibada hii kwenye mikono yako. Tunaita utukufu wako na nguvu zako mahali hapa katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mpigie Yesu vigelegele na makofi ya shangwe. Mpigie vigelegele vya shangwe na makofi. Rika ramasato ya bakanda. Asante Yesu. Roho ya Bwana iko juu yangu na Mungu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Unaweza kukaa. Unaweza kukaa. Ulitangulia mbele, bila wewe nisingeweza. Hapa tulipo ni kwa nguvu zako. Asante Elohim. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani kukufundisha kitu ambacho hautajifunza kwenye eneo lingine lolote isipokuwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Una amani na hilo? Natamani tujifunze vitu ambavyo hatutajifunza sehemu nyingine yote isipokuwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujifunza ujasiriamali, ni vizuri kujifunza biashara, lakini when it comes to the matters of God, the church is the best place. Bwana Yesu asifiwe. So I want you to learn about Ruach HaKodesh, Ruach Elohim. I want you to learn about the Holy Spirit. Natamani ukiwa kanisani ujifunze juu ya Roho Mtakatifu ili ukienda nyumbani ukampractice. Ukienda kwenye eneo lako la kazi ukampractice. Ukienda katika sehemu ambayo kuna giza ukapractice. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu itakayokuwa ikikufuatilia ni madhabahu inayokutakia mema. Madhabahu ambayo inatamani kujua umefunga, umeomba, toka huu mwezi umeanza, umeona maono kiasi gani. Kama upo katika mahusiano bubu, tuyavunjie madhabahuni. Na mimi kuvunja ninatuma roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mahusiano bubu, Mungu aingize roho ya faraka huko yavunjike. Bwana Yesu asifiwe. Mwana amina hapo izipata chache. Nasema kama kuna mahusiano bubu yavunjike kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Andika Roho Mtakatifu. Andika Roho Mtakatifu. Andika Roho Mtakatifu, alafu nenda nyumbani kaanze naye, fanya naye fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana Roho Mtakatifu. Nimewahi kumsikia mtumishi mmoja wa Mungu akisema anaomba masaa 24. Ikanitatiza kidogo kwamba akiomba muda huo anakula saa ngapi, anasoma Biblia saa ngapi, lakini nimeanza kukiona hicho kitu cha kuomba muda mrefu pale ambapo nimemruhusu Roho Mtakatifu kupitia meditation. Niliwahi kufundisha tafakuri, unapo meditate unameng'enya chakula cha kiroho. Ukimeditate unameng'enya chakula cha kiroho. Unapomaliza kula, damu inaingia, I mean mwili wako unaingia katika process ya mmeng'enyo almost 3 hours. Masaa matatu chakula kinameng'enywa, na most of the time unakuwa katika hali ya kusikia usingizi ama uchovu. Wewe unajua hata ukitoka kula afu kaenda kutembea kuna kauchovu unasikia kwa sababu kuna mmeng'enyo unaendelea. Ndivyo ambavyo katika ulimwengu wa roho, Roho Mtakatifu ndiye anayemeng'enya chakula cha kiroho. Anapokusaidia kukimeng'enya chakula cha kiroho ili kile chakula cha kiroho kiupe mwili wa kiroho nguvu. Mwili wa kiroho unapopata nguvu ndio you can journey in the spirit. You cannot journey in the spirit outside the power of God unless you are using the power of Satan. Kwa hiyo ili uweze kujourney, your spiritual journey demands power. And the power you demand comes from the Holy Spirit through meditation. Kwa nini nafundisha meditation mara kwa mara? Kwa sababu huwezi kuelewa ukaadapt taarifa za kiroho kama hauna utulivu. Ukisikia nabii anakuambia kesho patatokea hichi na hichi, kuna muda alipataga utulivu akaongea. Alipoongea aliongea kutokea na alichokisikia kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Kama hauna muda wa kusoma neno la Mungu, kama una neema ya kuomba moyoni, hiyo neema haiwezi kuendelea. Neema ya kuomba ndani ya moyo inategemea kiwango cha chakula ambacho mwili wako wa ndani unacho. Kwa hiyo ili uweze kuomba katika moyo unategemea pia mwili wa ndani uwe na chakula ambacho ni neno. Kwa hiyo kuna watu katikati yetu wana neema ya kuomba kupitia nafsi. Yaani anaweza, Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona hiyo hali umelala, unaota ndoto, unaomba? Si ile sio ndoto. Kule ulikuwa kwenye maombi kweli. Ulikuwa kwenye maombi katika ulimwengu wa roho. Lakini kwa nini kile kipawa chako leo hakiendelei? Hakiendelei kwa sababu umeacha kukilisha.
Nenda fuga mifugo wawili, mfano kama majogoo mawili waliozaliwa pamoja, alafu mlishe mwingine kuliko huyu huku. Huyu anayekula balanced diet na huyu anayekula muda wote, huyu mwingine ndio atakayekuwa zaidi. Ndivyo ambavyo miili yetu ya kiroho pia ilivyo. Mwili wa kiroho unaolishwa ndio unaokuwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukashangaa mwenzako anapangua misimu, anapangua misimu, anapangua misimu, lakini inategemea na leba. Niliwahi kuongea hapa, ulimwengu wa roho haurekodi muda, unarekodi kazi. Kanisa, naeleweka? Matendo ya Mitume sura ya 8. Ulimwengu wa roho, the realm of the spirit does not record time, it records labor. So if you have a lot of time and little labor, the realm of the spirit will not record the time, it will record the little labor. Na kama una muda mdogo lakini you labor a lot, the realm of the spirit will record your labor. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 29. Nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukaribiane nalo. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma kitabu cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea hayo uyasomayo? Bwana Yesu asifiwe. Moja ya vitu ambavyo vinatokea katika mtembeo na Roho Mtakatifu ni kumtii wakati hauelewi unachomtii. Filipo aliambiwa atoke kwenye crusade, alafu akaambiwa nenda kwa mtu mmoja ambaye kwanza yuko ndani ya usafiri, alafu anza kuongozana na usafiri wake. Physically haikuleta maana, lakini spiritually ilikuwa inazaa wokovu yule aliyekuwa juu ya lile gari. Nini Mungu anakufundisha? There are times the Holy Spirit will speak something that will not make sense. Roho wa Mungu atakuongelesha jambo, atakwambia toka hapa kwenye kusanyiko, alafu nenda sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. So power is manifestation while presence is the being of the Holy Spirit coming to a certain scenario. So kuna tofauti kati ya power and presence. Na panapokuwa na nguvu zake kuna matokeo yanatokeaga. Na panapokuwa na presence yake pia kuna matokeo yanatokeaga. Kwa nini Mungu anataka ukayajue haya? Kwa sababu kuna wakati wa maisha yako you don't need power, you only need the presence. Kuna muda kwenye maisha yako hautazihitaji nguvu za Roho Mtakatifu, utauhitaji uwepo wake. Tunaambianaga in the presence of the Holy Spirit there is fullness of joy. Maana yake fullness ya joy haihitaji power. Fullness ya joy inahitaji presence. Na ni rahisi sana sehemu yenye presence kuziita power kuliko sehemu yenye power kuita presence. Maana ana uwezo wa kupeleka nguvu zake sehemu ambapo yeye hayupo ili kujithibitisha. Mungu hakushuka Sodoma na Gomora, alishusha nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini chini ya mialoni ya Mamre alishuka mwenyewe akakaa na Ibrahim. Kwa hiyo kuna muda Mungu anashusha uwepo na kuna muda anashusha nguvu ili kunyamazisha ubishi. Bwana Yesu asifiwe. Sodoma na Gomora kulikuwa kuna debate. Alishusha nguvu mfano wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Wanatheolojia wanaamini siku ile ya Sodoma na Gomora moto ulivyokuwa unashuka, ulikuwa unashuka kutoka juu afu ulikuwa unakimbia hivi. Kwa hiyo mji wa Sodoma na Gomora ulikuwa katikati na moto ulikuwa unashuka kama duara alafu unakutana katikati. Mawimbi ya moto yalikuwa yanakimbia kama umeme. Kwa hiyo mwanadamu yote asingeweza kushindana nayo. Kilichokuwa kinafanya ule moto ulikuwa ukipita unawafanya watu wanakuwa majivu. Bwana Yesu asifiwe. Why God was ending a dispute. Na baada ya pale Mungu alichofanya, ardhi hii mkiikanyaga ina misingi. Ndio maana I can jump na kurudi hapo. Lakini Mungu alichofanya Sodoma na Gomora akaondoa na misingi, kwa mpaka leo hapajengi. Yaani mwanadamu yote saizi akienda Sodoma na Gomora, ukisimama hivi unazama kwa sababu ni mchanga tu. Sio kama inaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa na end dispute. Alikuwa kumefika wakati hapataki tena. So sometimes nachotaka ujifunze, power of God inaweza ikawepo sehemu, haimaanishi, haigarantii presence yake ipo. Ukiomba ukasikia amani, ukalala, ukaacha kukabwa, sometimes umeziita nguvu na zile nguvu zimeleta ulinzi.
Lakini presence ndio inayo guarantee kwamba wewe utakuwa na ulinzi muda wote. So sometimes do not only ask for the power of God, ask for the presence, because the presence means he's there. Kanisa, injili inaeleweka? Injili inaeleweka kanisa? Hebu nipungie mkono kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu penye nguvu za Mungu panakuwa na change of circumstance. Sehemu yenye nguvu za Mungu panabadilisha circumstance, panabadilisha jambo. Lakini kwenye presence pana change moyo. Kwenye power huku andika change of circumstance. Yani kwenye nguvu za Mungu panabadilisha jambo, lakini penye uwepo wa Mungu panabadilisha moyo. Kwa hiyo baada ya Mungu kubadilisha jambo kwa kutumia nguvu zake, anatafuta moyo wako kupitia uwepo wake. So when you are visited by the power of God, do not be satisfied until you are visited by the presence. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea na nguvu za Mungu, usipotembea na uwepo, unaweza kupigana vita zisizoisha. Vita za shetani anazotupiga hanaga mpango wa kuzimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Idahosa, alikuwa anawachallenge watumishi, anawachallenge watu wengi wengi, anasema shetani hapigani na wewe kwamba eti ana ratiba ya kumaliza. Shetani anataka kupigana na wewe mpaka siku unapoingia kaburini. Unawekwa pamba puani, anaendelea na mwingine. Kitu ambacho kitamfanya siku moja shetani anyoshe mikono, it's the level of power that you are walking with and the presence. Presence ikiendelea kukaa na wewe, uwepo wa Roho Mtakatifu ukiwa endelevu kwenye maisha yako. Ndio maana katika vita kubwa kuliko zote za muamini, watu wanadhani ni uchumi. Hapana, vita kubwa kuliko zote ni kuwa na alignment na neno. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya uchumi ni ya pili. Vita ya kwanza ni alignment na neno. Mtu ambaye ana alignment na neno la Mungu, obvious kuna kipindi ataanza kuishi na uwepo wa Mungu. Akiishi na uwepo hawezi kuendelea kupingwa. Bwana Yesu asifiwe. So your biggest battle as a Christian is the word. Unapingwa usisome neno. Wewe sio mgumu kusoma. I mean, sio mgumu kuomba, sio mgumu kutoa sadaka. Wewe sio mgumu kwenda hata kwenye ibada ukisikia kama utapata amani. Lakini vita yako ipo ukifungua Biblia ndio unaanza kupiga miayo. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata upako mwingi, siku ibada ikiwa ina uwepo sana, kina vita kubwa inakuja, unashindwa kusoma neno ukiamini kwamba niko vizuri, niko fully charged. Ambao tumeenda makanisa makubwa ya kiroho tunajua hiyo. Si ndio? Ukitoka sehemu ukiwa na full charge, sema ile mara au hapa siku ya labda moto ukishuka kupita kiasi. Kuna watu wanafikaga nyumbani sema hawaombi. Hivi mimi naomba, hivi muona leo moto ulivyo? Yaani leo kanisani palikuwa hivi bam bam. Mkilala ndugu zako Wakuria wenzako wanakuja wanakuletea sambusa. Bwana Yesu asifiwe. Wakuria wenzako wameweza kukuletea sambusa kwenye ndoto, wamekuletea kichuri. Shida yako ni kwamba you came to church, uliondoka na power. Lakini it takes the word to adapt the presence. Sijui kama inaeleweka. Nasema it takes the word. Kiasi cha neno kilichomeng'enyuliwa ndani yako ndicho kinachoamua kiwango cha uwepo unachotembea nacho. Narudia, kanisa tunaweza tukawa tumekaa hivi sawa, lakini kiasi cha neno kilichomeng'enyuliwa ndani yetu ambacho kinafanya kazi kwenye mfumo kikawa tofauti. Kwa sababu gani? Kuna huyo hapa anayesoma sura 5, alafu huyo anasoma sura 11, na anayesoma sura 11 anazielewa zote. Muda mrefu sana nilikuwa nasali kanisa moja mjini, katikati mjini kule. Alikuja mchungaji wa Kikorea. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja mchungaji wa Kikorea akasema hajaona watu wanaimba vizuri kama sisi. Tukashangilia sana. Akasema sisi tuna sauti nzuri, tukienda Korea sisi tuna sauti nzuri kuliko waimbaji wote wa Korea. Watu wakashangilia sana. Akasema hajawahi kuona praise kama ile, watu wakafurahi. Na ni kweli hiyo kanisa tunaimba sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaimba na hawawafikii hawa Wayada. Wanaimba kweli kweli, lakini hawa Wayada wanaimba zaidi. Ila mchungaji alichosema akasema mkifika kule hamtopata nafasi nyote. Hey, tukashangaa. Akasema hakuna mtu humu atapata nafasi. Niwaambie kwa nini? Ili uwe mchungaji kwenye kanisa langu lazima usome sura 100 kila siku asubuhi. Kanisa lote lilikuwa kimya. Akasema ili uwe mzee wa kanisa lazima usome sura 50 kila siku. Na ili uwe praise lazima usome sura 25. Praise wakarudi kutoka nyuma yake wote wakaenda kukaa. Wote. Nakwambia hilo kanisa wanaimba kweli kweli.
Lakini mchungaji akasema you do not qualify because you lack the word. Ili uwe mtumishi wa Mungu Korea unatakiwa uwe na neno. Yule mchungaji anasema kufufua watu Korea sio, unajua kuna watu wametudanganya na siwajui ni kina nani. Wanasema eti uamsho huko Afrika, kule kwenye nchi za magharibi wapi hakuna uamsho. Tumedanganywa. Kule kufufua mtu ni kawaida kwa sababu ya neno. Watu wanasoma. Baadhi ya makanisa yaliyopo China hayana waumini zaidi ya 10, lakini kila muumini anaweza kufufua mtu aliyokufa. Why? Kwa sababu ukikamatwa na Biblia wanaweza hata wakakunyonga. Kwa hiyo watu Biblia wameihamisha hapa, wameweka kichwani. Mchungaji akisema ufunguo wa nyumba ya Daudi, waumini kule wanadakia Isaya 22:22. Waumini wanaijua Biblia kupita kiasi. Ilifika hatua mchungaji wa Kinigeria alienda kuhubiri China, yeye ndo akapiga magoti akamwambia waumini, kwa imani niliyowakuta nayo niombeeni mimi. Why? Because people have the word of God in them. You can see the word when you see their faces. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ukishuka unakaa sehemu penye neno. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu alivyoshuka pale, Petro ambaye alikuwa ni muoga akasimama akawaadress wanaume wa Israeli. Akamwambia, nisikieni wanaume wa Israeli, hichi mnachokiona sio pombe, sisi hatujalewa. Alitabiri Yoeli akasema tutashushiwa Roho Mtakatifu. Ile injili siku ile ile ikavuna watu 3,000. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nini Mungu anakwambia? Your fears can be used as a weapon to win people in the kingdom of God if you have the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hofu zako Mungu anaweza akatumia kila sehemu ulipo hofu, kila sehemu ulipo doubt, Mungu akatumia doubt yako kuwa victory. Is this gospel understood? Bwana Yesu apewe sifa. Sijajua nitafundisha kuhusu Roho Mtakatifu kwa muda gani, lakini nasikia tuendelee tu, tuendelee tu, maana kuna kisima tunakijaza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwezi mzima nitakuwa nafundisha kuhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, na najua kuna sehemu utavuka kimahusiano pamoja naye. Labda na wewe ulishawahi kumkana mbele za watu, ukaulizwa, mama fulani tunasikia siku hizi na makanisa ya kilokole. Kaambia hebu tuache hiyo mada. Pale ulikana kama Petro. Bwana Yesu asifiwe. Petro alikuwa anakana kama wewe na kuapiza, anasema wallahi mimi sijaokoka, simjui Yesu. Ataambia Petro, hata tembea yako unaonekana umetoka kanisani. Unaambia hapana, nimetoka kwenye kikoba. Bwana Yesu apewe sifa. Nguvu za Roho Mtakatifu zikija juu yako utaacha kukana. Utakuwa tayari for any consequences zitakazokuja. When they meet you with the power and the presence, the glory of God will shut down any mouth. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mdomo unaozungumza kinyume na wewe hautoweza kuendelea kwa sababu ya utukufu, katika jina la Yesu. Ukatembea na utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu. Huduma yako ikafunikwe na utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu. Don't ask for power, ask for presence. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa katika maombi muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi cha nyuma sana kuna sehemu nilikuwa nasali, kuna dada alikuwa anaomba sana. Huyo dada ni engineer. Kuna siku tulikuwa kwenye ibada tunakula meza ya Bwana, yeye yupo kwenye dari huko juu anatengeneza. Mdada wa kawaida sana. Huyo dada anaomba sana, ni mwimbaji. Akishika maiki kuimba, uwepo wa Roho Mtakatifu ulikuwa unashuka, ulikuwa sio wa kawaida. Moja ya vitu ambavyo niliwahi kumuuliza, inakuwaje wewe uwepo unashuka hivi ukiwa unaimba? Kwanza akawa anakana, anasema mimi sishushi uwepo, mimi ninamtumikia Mungu kama mwana. Kwa hiyo when I stand to sing, when I hold the mic, I do not sing, I do not minister. I live my life as a daughter of Christ. Bwana Yesu asifiwe. Sijasimama pale kuimba kwa sababu ya kushindana. Kuna wengine wanashindana mpaka wananyang'anyana na mic pale mbele, unaona kanisa ni kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unaweza ukashangaa wamenyang'anyana mic watano. Wakishamaliza, mchungaji anachukua mic, anamuita mwanangu fulani, hebu imba You Raise Me Up. Akishika mic akiimba You Raise Me Up, kweli you will be raised. Bwana Yesu asifiwe. The secret is sonship. Go and ask yourself, are you a Christian or are you a son of God? As you pray, are you a Christian or are you a son of God? Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unajaribu sana kuwin attention ya Mungu, jiulize kama wewe ni mtoto. Mtoto ajaribu kuwin attention ya mzazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanao akikwambia nataka noodles, kashamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua mimi nikiwa na njaa wewe ni haki yako kunipa chakula. Kwa hiyo akamwambia mama, na mimi na njaa. Utafoka, lakini kama una usingizi, usingizi huwezi kuendelea, si ndivyo? Lazima uende ukapambane. Bwana Yesu apewe sifa. God wants you to know something, that you are more than a Christian, you are a son of God.
Where you are a son of God. Mwana wa Mungu anatakiwa kutembea na uwepo wa Mungu. Ukiwa kwenye maombi, omba uwepo. Ukiwa kwenye maombi, maana uwepo wa Mungu ndani yako utagusa mpaka mioyo ambayo imekataa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mioyo ya watu ambayo sio rahisi kuiokoa isipokuwa uwepo wa Mungu umeiconvict. Muujiza, nikupe tofauti ya muujiza wa Mungu na muujiza wa shetani. Shetani hashindwi kufanya miujiza, lakini miujiza ya shetani haina conviction. Shetani anaweza kutenda muujiza hapa, kuna mtu kule anasinzia. Nakwambia ukweli. Muujiza wa Mungu kwa ambao mmeona tulikuwa tukiombea hapa, watu wakiwa wanafunguliwa, wengine kule wanalia. Why? Kwa sababu a miracle from God carries conviction. The presence of God convicts hearts. Ndio maana unashangaa ukiwepo katika uwepo wa Mungu, your full attention is drawn to the presence of God, kwa sababu it's not about who is speaking, it's about your heart connecting to the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Presence of a power in Jesus name. Presence of a power in Jesus name. Presence of a power in Jesus name. Utaondoka kwenye ibada na utaomba, utakuwa na wewe una connect uwepo wa Mungu isivyo kawaida. Watakatifu, unaweza ukasimama, nimeshawahi kuona hiyo vitu, unasimama sehemu kuombea chai, watu wanalipuka mapepo. Wasema, ha, mlokole upo leo? Haya, mama fulani tuombee chai. Usimame, unasema Baba, katika jina la Yesu ninabariki hii chai. Kuna mtu kule anasema tuko saba. Tuko saba, haolewi huyu, haolewi hata ufanyeje. Ha? Watu wanashangaa. Mko wangapi? Tuko saba, haolewi. Afu mwambieni mlokole akome. Hata wasioelewa wanakuwa wameelewa kwamba hawa ni babu zake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ulichokuwa unakifanya wewe, you were not praying for demons. You were praying, ama ulikuwa unaomba kwa ajili ya chai, ila the moment umeomba, kwa sababu presence ya Mungu iko na wewe, uwepo ukishuka, umemshusha mfalme na walinzi wake. Baadhi ya walinzi uliowashusha, wengine ni wapigana vita, wanajua hapa kwako saba. When they expose the demons, the demons start to speak. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna siku niliwatuma watu kwenda kuhubiri TIPS. Kuna chuo kinaitwa TIPS kipo hapo Tegeta. Wakaenda. Walipokuwa wanafunga ibada, watoto wamesimama. Mmoja katika hao watumishi akainua mikono. Alivyoinua mikono, watoto wakaanza kuanguka pepo. Wakaanza kuanguka. Watoto wakaanza kuanguka. Kilichokuwa kinawaangusha watoto ilikuwa maombi hayajaanza. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yalikuwa hayajaanza, alikuwa ameinua mikono. Ni Pastor Moses. Alikuwa ameinua mikono. Kuinua kwake mikono hakuwa amekemea pepo. That means the presence of God was with him. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu ukiingia na wewe kwenye nyumba unayokaa siku ya leo, kuna watu hautawaongelesha ama hautakuwa na nia ya kuambia utakachoambia, lakini utakuwa umeshawaambia. Kuna mtu anaweza kuwa convicted sana ndani ya moyo wake kwa jinsi wewe ulivyo. Ingia tu mle ndani because you are carrying the presence. More than power, I want you to walk out of this service with presence. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uondoke na uwepo. Uwepo ukifika kwenye nyumba yako kuna utisho utaingia nao. Bwana Yesu apewe sifa. Sijajua kama na umeokoka na unaamini kwamba ukitokea mbugani umeanguka ghafla pup na simba akatokea hapo unaona kufa. Kama una imani hiyo, uzuri ni kwamba wanyama wanaangalia macho naenda. Lakini imani yangu ni kwamba I carry a presence. The presence I carry is the presence Daniel anayo carry. Kwa hiyo akitokea hapo simba, nitakachoshughulika nacho ni asili yangu binafsi ya hofu. Nisije nikapiga yowe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiuhalisia sitokufa. Why? Because I am carrying the presence of God. Kilichomreserve Daniel katika tundu la simba sio tu malaika, ni presence. Uwepo. Uwepo wa yule ambaye alikuwa naye ulimreserve mule. To shut down an angel, it will take more than an it will shut down lions, it will take more than an angel. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Tunapoenda kusimama, unakwenda kumwambia Mungu today. Kwa watu wa praise na worship, andika power inspires praise. Power inspires praise. Presence inspires worship. Tunamwabudu Mungu, tunamsifu Mungu kwa kile alichokifanya, lakini tunamwabudu kwa kuwa yeye ni nani. Kwa hiyo power ina inspire praise, lakini presence ina inspire worship. Kwa hiyo when there's a presence of God, we are inspired to worship.
Lakini when there is power we are inspired to praise, kwa sababu nguvu za Mungu ziko hapa na zimembariki mtu na zimemtendea, na ndio maana tunasema waiting I go give to you. Wengine wanaitikia my praise. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini presence ndio inayokufanya worship, the presence of God. So that means una uwezo wa kuworship hata kama sio kanisani, when the presence of God is there. Bwana Yesu asifiwe. You can worship inside a public transport. You can worship inside your car. You can worship in the office because the presence of God imefanya kituo kama madhabahu kwenye kiti chako kazini. Ukikaa kwenye kile kiti kuna uwepo wa Mungu unashuka pale. Kwa sababu gani? Biblia inasema Bwana atafanya kituo. Atafanya kituo maana yake nini? Kabla ya kuwa na madhabahu ya huduma, una madhabahu ambayo inaitwa madhabahu ya maombi, an altar of worship. Hiyo madhabahu kila mmoja ana uhalali wa kuwa nayo, an altar of prayer. You are an altar of prayer in Jesus name. Wewe ni madhabahu ya maombi kwa jina la Yesu. Watakatifu, usikubali ukashindwa na kuhani wa familia kwa sababu anajidhabihu. Hakikisha hata kama uombi, the presence is with you. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo injili inaeleweka. Tunakwenda kuingia katika kuomba, na ili kuachilia uwepo wa Mungu kwako binafsi, anza na toba. Mwambie Mungu, chochote ambacho kinakufukuza kwenye maisha yangu kikae kando. Chochote kinachosimama pale ulipo, rapa kando.